Hello Tanzania, mambo vipi? Amina Linja from Shadow of Stars. Niko hapa kuwaelezea kwa kifupi kabisa kuhusiana na kipindi chetu cha Shadow of Stars. Shadow of Stars kama kinavyojieleza kwa Kiswahili ni kivuli cha nyota. Kivuli cha nyota kwa maana ipi? Tunavyojua kwamba katika ndoto, kutimiza maono ama ndoto tulizonazo lazima kuwe na backup. Backup maana yake mtu ambaye unamwangalia kama kioo katika kutimiza maono yako. Nako sisi katika kipindi cha Shadow of Star tunawaletea na tuko kwa lengo madhumuni kabisa kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha jamii, na tutajikita zaidi katika nyanja kuu nne: uongozi na siasa, burudani na michezo, biashara na ujasiriamali, lakini pia tutajikita katika burudani na michezo. Hivyo ukiwa kama kijana mwenye maono ama ndoto tofauti tofauti, sisi kwanza tunaamini kwamba nyakati nzuri huwa zinajengwa na maarifa na kutumia nguvu. Hivyo basi tutawaleteeni watu tofauti tofauti ambao wameshafanikiwa na ambao tayari wanakimbilia kufanikiwa katika maono yao katika nyanja hizo ambazo nimewatajia. Hivyo tutawaletea viongozi ambao tayari ni viongozi sasa hivi, lakini pia ambao wanategemea kuwa viongozi, wana ABC ambazo zitatusaidia sisi ambao tunajitafuta kufikia maono yetu, kwamba tutapata kuelimika kutokana na background zao. Let's say katika nyanja ya uongozi na siasa, tutawapata watu ambao ni wabobezi katika masuala mazima ya siasa na uongozi, hivyo watatupa sisi mwangaza wa ndoto zetu ambao tunawishi kuwa viongozi. Lakini pia tukienda katika biashara na ujasiriamali tutakutana na watu tofauti tofauti ambao ni wajasiriamali au tayari washafanikiwa. Tutapata kujua pia ni kwa namna gani sisi vijana ambao tunajitafuta tunaweza kufikia ndoto zetu za kuwa wajasiriamali ama wafanyabiashara. Hivyo I mean, Shadow of Stars ipo kwa ajili ya kuhamasisha na kukufungua wewe kijana unayejitafuta kujua ni kwa namna gani unaweza kufikia maono yako, tukiamini kwamba ukijiamini wewe kwanza ndio mwingine anaweza kukuamini. Hivyo basi usikose kutufuatilia katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, lakini usikose kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa kuwa tuna mengi ya kujifunza na mengi ya kuwaelimisha kama vijana ama jamii kiujumla.